Ulifanya usiku na mchana.
It's a system that wouldn't pass the credibility test, so says the Education Cabinet Secretary, Dr. Fred Matiangi. An audit done in an effort to streamline university education revealed, among other things, that some universities were selling degrees, even having multiple graduation lists that were prepared by non-academic staff.
Kwanza sisi wanasiasa ndio tumeharibu kabisa. Politicians, you are the victims of this. Mimi nilienda for university, nilienda for 4 years, from Monday to Friday naenda kwa class. From Monday to Friday for 4 years nikapata degree yangu. Hivi juzi juzi tu unaona tu mtu anaenda for 3 months, mtu ambaye alipata D na sio ya Matiangi kwanza, anapata D alafu within 4 months ati anakuita graduation. Unamuuliza mlikuwa mnasoma na nani? Hakumbuki hata hajui.
Sasa umeingia maneno ya university, kama vile Kanini Kega amesema, uanzie na sisi. Sisi ukiuliza mtu nani alikuwa classmate ama homework walifanya na nani, unaona mtu ana float. Na saa hii ukiuliza hapa watu walisoma na wale primary school deskmate wangu, lakini siku hizi ukiuliza mtu alienda university, nani alikuwa karibu na yeye sana, kwa sababu hatujafanya, hatujui. Ujue
We have to have integrity. Tuwe na sifa katika shule zetu, hata vyuo vikuu. Sasa mtu unawezaje kupotea hapo? Mmesikia wajumbe wakisema hapa, ati mtu anaenda huku kona, anarudi hapa miezi 3, anasema eti mimi niko na degree. Eh? Tu ukimuuliza maswali mawili matatu, you discover this fellow actually never went to anybody's class. Unawezaje kuwa ulienda class where you were the only person, you didn't have a classmate? Eh? Na hizi vitu zote zinazofanyika hapa.
Dr. Matiangi is warning cartels in the education sector to keep off.
Lazima tuendelee mbele na haya maneno ya reforms. Lakini nataka kuwauliza hivi, nyinyi watu wa Thika, mnakubali tuendelee mbele namna hii na mambo ya reforms? Tusukume mbele namna hii basi.
Ilikuwa mtihani ya sawa sawa, D plus ya Matiangi inajulikana ni D plus. Hata mtu akisimama unaona huu ni D plus. Lakini kuna wengine unaona mtu ako na A, lakini hata kusoma sentence moja kwa lugha ya Kiswahili ni shida. Hata mpaka wanatuaibisha mtu akienda nchi za nje. Even making a sentence na unasikia mtu alikuwa na alama ya A.
huko unapigana na wale wanono na wakubwa wakubwa, lakini usikate tamaa, kaa chonjo, kaa gangari, pia hao wote ukora wote utaweka chini.
Speaking in Thika during the disbursement of bursaries worth 32.5 million shillings, the Cabinet Secretary said cleaning up the system is a priority that will not spare anyone. The Commission for University Education exposed several malpractices, including 4 universities that were offering online courses that are not accredited, people with first degrees teaching MA classes, and even Christian universities running academic programs where students graduated within a year. Other universities were compromising admission standards so as to make more revenue after admitting more students. For Citizen Live at 1, I am Anne Mawathe.